الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وعلى آله وأصحابه وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na usieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Alhamdulillah, tumelala salama na tumeamka salama. Tunatakiwa tumshukuru Allah kwa hiyo neema. Siku miongoni mwa siku Imam Malik aliulizwa, kaifa asbahtum? Akasema, asbahna wa ni'amullahi alaina nazila fi kulli alawqat au fi kulli alhalat, ma anna ma'asina ilayhi sa'ida fi kulli alawqat, fala nadri ayyuhuma afdal, khairun ma nashar am qabihun ma satar. Asema tumeamka, wa ni'amullahi alaina nazila fi kulli alhalat, na neema za Allah juu yetu ni zenye kututeremkia kwa kila hali. Fama bikum min ni'matin famin Allah, na nyinyi hamna neema ambayo kwamba mko nayo isipokuwa imetoka kwa nani? Kwa Allah. Ma anna maasina ilayhi sa'ida fi kulli alawqat, pamoja na kuwa yeye anatuteremshia neema, na sisi tunachompelekea ni makosa yetu kila wakati tunavyomkosea. Fala nadri ayyuhuma afdal, hatujui kipi ndo kizuri. Khairun ma nashar am qabihun ma satar, khairi alizozieneza juu yetu au machafu yetu aliyoyastiri. Hatujui ipi ndo khairi, ipi ndo bora. Bora ni ile khairi ameeneza, ama bora ni yale machafu yetu ambayo kwamba yeye ametustiri. Ndugu zangu, kwa sababu hii ni alfajiri, tumetoka kuswali, mimi napendelea tutafsiri Qur'an. Na hatutaki tutafsiri Qur'an tukianza tuwezi maliza, lakini naomba tuishike Suratul Ikhlas. Suratul Ikhlas ni sura ni ndogo, lakini ndo sura kubwa sana. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Na Suratul Ikhlas imeteremka baada ya Makuraish kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sif lana rabbak, unsub lana rabbak, tusifie Mola wako na tueleze nasaba ya Mola wako. Katika lugha ya Kiarabu kuna nasabun na hasabun. Nasab na hasab, sawa? Neno nasab ni familia ambayo kwamba inapatikana kwa upande wa baba, inaitwa nasaba, nasab. Hasab ni familia kwa upande wa Kwa upande wa nani? Wa mama. Sasa Waarabu wanataka wasifiwe Allah, kisha wanataja kama Allah ana familia kwa upande wa baba tuambieni, kama ana familia kwa upande wa mama tufanyeje? Tuambieni. Ndio moja kwa moja Allah akamteremshia Mtume Muhammad hii sura, Suratul Ikhlas. Na katika Qur'an kuna Suratul Ikhlas mbili. Katika Qur'an kuna Suratul Ikhlas ngapi? Ya pili ni gani? Suratul Ikhlas ya pili ni gani? Naam. Hamjui? Kuna Suratul Ikhlas mbili. Suratul Ikhlas hii Qul huwallahu ahad na Suratul Ikhlas Qul ya ayyuhal kafirun. Sawa. Kwa nini zote zimeitwa Suratul Ikhlas? Kwa sababu Qul huwallahu ahad ni Suratul Ikhlas inaomtakasa Mungu, na Qul ya al-kafirun ni Suratul Ikhlas inayotakasa ibada. Ndio Qul ya al-kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum a'biduna ma a'budu wala ana a'budu ma a'badtum wala antum a'biduna ma a'bud. Kwa hiyo inatakasa ibada. Anafanywa nani? Allah peke yake, si ndio? Na Suratul Ikhlas inamtakasa Allah zile sifa ambazo kwamba hafai kuwa nazo, anajisafisha kwamba mimi hizi si sifa zangu. Sawa? Kwa hiyo Suratul Ikhlas ni ngapi? Mbili. Suratul Ikhlas Qul al-Kafirun na Suratul Ikhlas Qul huwallahu ahad. Kwa nini zimeitwa zote Ikhlas, Suratul Ikhlas? Kwa sababu Qul al-Kafirun ikhlasul ibada lillah, na Qul huwallahu ahad ni kumtakasa nani? Allah tabaraka wa taala. Tumefahamiana? Angalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa ni mwadilifu. Hizi sura ambazo zinaanza na qul zinaitwa qawaqil, qawaqil, sawa? Na qawaqil katika Qur'an ni sura ngapi? Sura zilizoanza na qul katika Qur'an ni sura ngapi? Naam, ni sura tano. Ni Suratul Jinni, Suratul Kafirun, Suratul Ikhlas na Muawadhatain, Qul a'udhu birabbil falaq na Qul a'udhu birabbin nas, sura tano. Na hizi sura zinajenga akida sahihi, akida sahihi. Kwa sababu ukisema neno qul, qul maana yake si sema, si ndio? Ni nani anamwambia mwingine aseme? Ni nani anamwambia mwingine aseme? Mimi nikisema sema, ni mimi nakwambia wewe useme, si ndio? Sasa pale mtume anateremshiwa hii sura, anaambiwa qul, ni nani anamwambia mwingine aseme? Ni Allah, si ndio? Ukiamini kwamba Allah ndo anamwambia Mtume Muhammad aseme, ni lazima uamini kwamba Allah ni mwenye kuongea. Tunafahamiana? Je, mnaamini kwamba Allah anaongea? Nimeuliza hii swali kwa sababu gani? Kwa sababu tuko katika wakati baadhi ya watu wanaamini kumtakasa Mungu ni kupinga kwamba Mungu haongei. Ukimuuliza mtu, je, Allah anaongea? Anakwambia a, usiseme Allah anaongea. Ukisema Allah anaongea umemfananisha na nani? Binadamu, si ndio? Watu hao wako, si ndio? Sasa mimi naomba kama hao watu wako hapa wanisikilize vizuri, wanisikilize kwa makini. Ikiwa watanielewa nilichokisema ni kheri, ikiwa wataelewa, in uridu illa lislaha mastata'at. Sawa. Allah alipomwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam qul, ni ishara ya kuonesha Allah anaongea. Na yoyote anayepinga kwamba Allah haongei, yaunga mkono kwamba Allah na masanamu wote wako sawa, sababu masanamu hayaongei na yaliabudiwa. Na wewe ikiwa unaabudu Mungu ambao kwamba unaamini haongei, basi wewe Mungu unayemwabudu na masanamu hawana tofauti. Nabii Allah Ibrahim alipovunja yale masanamu, kisha baadaye akaulizwa, man faala hadha bialihatina ya Ibrahim, akasema faalahu kabiruhum hadha fasaluhum in kanu yantiqun, si ndio?
Alipoambia waulize hao waliovunja, ni nani ambaye kwamba ilikuwa takana aulizwe? Nabii Allah Ibrahim anasema fa'alahu kabiruhum hadha, huyu sanamu mkubwa ndo amevunja wadogo zake. Fasaluhum in kanu yantiqun, waulize hao ambao kwamba wamevunjwa hawa, waulizeni hao waliovunjwa, iwapo wanaongea watawaambia ukweli kwamba huyu mkubwa ndo amewavunja. Lakini msimuulize huyu mkubwa, kwa sababu huyu mkubwa ndo amewavunja, atawadanganya. Waulizeni hao ambao kwamba washavunjwa, si ndio? Siku zote mtoto wako akipigwa, wewe unamuuliza aliyempiga ni wewe umempiga, ama unamuuliza yeye aliyepigwa, umepigwa na nani? Si yeye aliyepigwa ndo unamuuliza umepigwa na nani? Sasa na hivyo hivyo ama sanamu, usimuulize huyu aliyebaki, uliza hao ambao kwamba washavunjwa, atakwambia ukweli nani amewavunja. Aliposema hivyo Nabii Allah Ibrahim, wao wenyewe wamemwambia Ibrahim, laqad alimta ma haulai yantiqun, si ndio? Ibrahim, unajua kwamba hawa hawaongei. Sasa masanamu hayaongei, Allah tabaraka wa taala yuongea, Allah yuongea. Na Allah mwenyewe asema, wa in ahadun min almushrikina istajaraka faajiruhu hatta yasmaa kalam Allah, apate kusikia maneno ya nani? Allah. Ikiwa anasikia maneno ya Allah, bimaana Allah anaongea, ndo maana tunapata maneno yake, si ndio? Kitu cha pili, angalieni, hebu pimeni jambo hili. Kabla ya sisi kusema kwamba Allah, ukisema yuongea umemfananisha na binadamu. Allah ni kiumbe, Allah ni muumba na binadamu ni kiumbe, si ndio? Allah ni muumba na binadamu ni kiumbe. Kati ya kufanana kuongea, kati ya kufanana kuongea Allah ambao kwamba ni muumba na binadamu ambao kwamba ni kiumbe, na kati ya kufanana kuongea kiumbe kwa kiumbe, ni kina nani ambao kwamba ilikuwa wanafaa wafanane kuongea? Mnaelewa swali langu? Allah si ni mwenye kuumba na sisi ni viumbe, si ndio? Kati ya kufanana baina ya kuongea Allah na sisi na kati ya kufanana baina ya kuongea viumbe na viumbe, ni kina nani ambao kwamba inafaa wafanane maongezi yao? Ni viumbe kwa viumbe ama ni muumba na viumbe? Viumbe kwa viumbe. Tumekubaliana? Sasa swali nawaulizeni, je, viumbe kwa viumbe wanafanana maongezi yao? Paka ni kiumbe, si ndio? Paka anavyoongea na sisi ni sawa. Ndege ni kiumbe, si ndio? Ndege anavyoongea na sisi ni sawa. Nyoka ni kiumbe, anavyoongea na sisi ni sawa. Ama hawaongei hao? Si wanaongea, si ndio? Sasa ikiwa hao wote ni viumbe na haifanani kuongea kwetu, kweli inawezekana ifanane kuongea kwa Mungu na sisi viumbe? Mmeelewa? Mmenielewa vizuri? Ikiwa hawa wote Mungu amewaumba na sote pamoja na kuwa tumeumbwa hatufanani namna tunavyoongea, vipi sisi tunakubali moja kwa moja tukisema Allah anaongea moja kwa moja tukafikiria kwamba anaongea kama binadamu? Ingekuwa moja kwa moja mtu mwingine ama kitu chengine kikiongea huwa kinafanana na binadamu, basi rahisi ilikuwa ifanane kiumbe kuongea na binadamu kuongea, ifanane kuongea kwa paka na binadamu anavyoongea, ifanane kuongea kwa ndege na binadamu anavyoongea. Lakini ikiwa sisi viumbe wenyewe hatufanani kuongea kwetu, basi ni aula zaidi Allah awe anaongea na awe afanani na viumbe wake. Tumefahamiana? Lakini huyo ambaye kwamba anakuambia tunapinga Allah aongee, hufai kusema Allah anaongea, yeye wakati huo huo anakubali kwamba paka anaongea, na pamoja na kuwa yukubali paka yuongea, haamini kwamba paka anavyoongea yuongea kama binadamu. Yajua yule yuongea kama paka na sisi tunaongea kama binadamu. Lakini moja kwa moja ukija kusema kwamba Allah anaongea, akili yake tayari inajengeka, yuongea kama sisi binadamu. La. Fa inna Allah yatakallamu kama shaa bima shaa idha shaa. Allah anaongea kama anavyotaka kwa anachokitaka pindi atataka. Allah anaongea kama anavyotaka kwa anachokitaka pindi atataka. Si Allah tabaraka wa taala katika hadithi al-Qudusi amesema maneno yake, Qasamtu sala baini wa baina abdi nisfain, nimegawanya swala baina yangu na mja wangu nusu mbili. Sawa? Hii swala hapa akisema nimegawanya swala baina yangu na mja wangu nusu mbili, amekusudia nini? Amekusudia Suratul Fatiha. Akasema mja wangu akisema alhamdulillah rabbil alamin, Allah anasemaje? Hamidani abdi, hamidani abdi. Akisema hamidani abdi, ameongea ama hajaongea? Akisema arrahman arrahim, athna alayya abdi, maliki yawmiddin, majjadani abdi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hadha baini wa baina abdi wa li'abdi ma sa'al. Sasa angalia, Allah mwenyewe anathibitisha kwamba yeye anaongea, kisha watu kwa sababu ya kumtakasa Mungu zaidi wanapinga kwamba Allah anaongea. Sisi tunathibitisha anachokithibitisha Allah bila kuvuka mipaka, na Allah mwenyewe ashasema kwamba yeye anaongea. Tofauti ya Allah tabaraka wa taala na miungu mingine, miungu mingine hawaongei, lakini Allah tabaraka wa taala anaongea. Tumefahamiana hapo? Allah mwenyewe alishasema laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hafanani na chochote. Na mbele akasema wa huwa as-sami'ul basir, na anasikia na anafanya nini? Mnaamini Allah anasikia? Allah anaona? Allah ikiwa anasikia, anasikia kupitia kitu gani? Najibuni. Allah anasikia, anasikia kupitia nini? Swali ngumu hiyo. Sifa yoyote itakayotajwa ya Allah, sifa yoyote itakayotajwa ya Allah kama yuasikia, ni lazima uamini yuasikia kupitia masikio. Lakini usiamini yuasikia kupitia masikio kama yako. Yuasikia kupitia masikio, si ndio? Paka yuasikia kupitia nini? Paka yuasikia kupitia masikio. Masikio ya paka na yetu iko sawa? Ndege yuasikia kupitia nini? Yake na ya paka iko sawa? Sasa nyinyi msipate uzito kuthibitisha kwamba Allah anasikia kupitia masikio. Yuasikia kupitia masikio. Masikio yake ikoje? Hapo ndo unaingia katika problem. Ukianza kusema masikio yake iko hivi ama iko vile, ndo unaingia katika matatizo. Lakini maadamu unaamini yuasikia, ni lazima uamini kwamba yuasikia kupitia masikio. Unaamini Allah tabaraka wa taala yuwaona, ni lazima uamini yuwaona kupitia macho. Kwa hiyo usione uzito kusema kwamba Allah yuwaona kupitia macho. Yuwaona kupitia macho. Nyoka yuwasikia kupitia nini? Masikio. Lakini nyoka yuko na masikio? Nyoka yuwasikia kupitia ulimi wake. Ndio maana unaona akitembea huwa anatoa ulimi, si ndio? Ile ulimi anatoa ndio hikma ya Allah na uwezo wake, amejalia masikio yake iko kwa ulimi wake. Ni kweli si kweli? Kwa hiyo hawa viumbe wenyewe wote wanasikia kupitia masikio, lakini masikio yao iko tofauti. Basi ni aula zaidi Allah awe yosikia kwa masikio ambayo kwamba ni tofauti, anajua yeye. Tumeelewana? Kwa hiyo kitu cha kwanza ni hicho. Allah aliposema kul, ni kutujenga sisi itikadi yetu tuamini kwamba Allah anaongea, tofauti na masanamu. Tuko pamoja? Haya, kitu cha pili, angalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa ni mwadilifu. Hizi sura ama katika Qur'an tunapata neno qul. Qul anaambiwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si ndio? Je, inawezekana sisi tuseme kwa vile qul ilikuwa anaambiwa Mtume Muhammad, hizi qul zote tuzitoe, tuanze tu Allahu, Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, kwa sababu si ilikuwa akiambiwa Mtume Muhammad. Mtume Muhammad yuko ama hayuko? Sasa leo baadhi ya watu wanasema kwa hiyo hizi qawaqi tuzitoe, neno kul tutoe katika Qur'an, kwa sababu ilikuwa akiambiwa Mtume Muhammad, sasa hayuko tena, ameshafariki, si ndio? Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa mwadilifu, hakuwahi punguza chochote wala kuongeza chochote katika Qur'an isipokuwa kwa amri ya Allah. Allah akisema punguza, toa, engeza, atafanya, lakini kwa hajasema, vile alivyopokea ndivyo alivyotufikishia. Tunafahamiana? Katika miongoni mwa aya katika Qur'an kuna aya ilikuwa ikisema azaniyatu wazani farjumuhuma albattatu ash-shaykhatu wash-shaykh idha zanaya farjumuhuma albattatu nakalan min Allahi wallahu azizun hakim. Ni aya ilikuwa katika Qur'an. Ash-shaykhu wash-shaykhatu idha zanaya farjumuhuma albattatu nakalan min Allah. Yani mtu mzima wa kike na wa kiume wakizini, na imetajwa mtu mzima wa kike na kiume wakizini, bimaana tayari hawa wamezini, aliyakuwa mume ameoa na mke ameolewa, na wote wamefanyaje? Wamezini, si ndio? Idha zanaya, wakizini hawa wawili, huyu mke ameolewa na ametoka mezini, mume ameolewa na ametoka mezini, malipo yao ni nini? Farjumuhu malbattatu nakala min Allah, wapigwe mawe mpaka wafe, na hiyo ni punishment kutoka kwa nani? Kwa Allah. Wallahu azizun hakim. Hii aya ilikuwa katika Qur'an, sahihi hakuna, mbona imetolewa? Ni Allah ndo ameamrisha aya hiyo ifutwe. Na hii ni mtihani kwetu kwamba aya imefutwa lakini hukumu haijafutwa. Aya imefutwa lakini hukumu haijafutwa. Na hivyo hivyo kinyume chake katika Qur'an iko, kuna aya iko lakini hatuifanyii kazi. Mnanielewa? Mnanifahamu? Yaani kuna aya ambayo kwamba imefutwa lakini hukumu yake imebaki, na kuna aya ambayo kwamba iko lakini hatuifanyii. Ni aya gani ambayo kwamba iko na hatuifanyii kazi? Jaribu kukumbuka. Ukikumbuka inshallah nitatoa 3000. Aya ambayo kwamba iko katika Qur'an na tunaisoma lakini hukumu yake hakuna tena. Tunaisoma lakini hukumu yake hakuna. Umiza kichwa, uliza Sheikh Google, nikimaliza mtu anitolee nitatoa 3000 inshallah. Mimi nafanya hivi kusudi, si kwa sababu nataka kuonesha kwamba mimi ni msomi nyinyi hamjasoma, la, hivi ili watu wachangamke, wao wanamakinika kunisikiliza, si ndio? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwadilifu, ndio maana hakuna chochote amebadilisha katika Qur'an, ametufikishia kiukamilifu. Mnajua dhambi kubwa ni gani? Dhambi kubwa ni gani? Kuna dhambi kubwa kushinda shirki. Kuna dhambi kubwa kushinda shirki, na Allah anathibitisha dhambi hilo katika Qur'an. Na dhambi kubwa kushinda shirki ni dhambi la kumwengezea au kumzushia Allah maneno ambayo kwamba hajasema. Allah anasema katika Qur'an, anataja dhambi dogo, kubwa, kubwa, kubwa zaidi. Sawa? Anasema kul innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan wal ithma wal baghya bighairi alhaq wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana. Haya madhambi yaliyotajwa nyuma na shirki, ipi kubwa? Shirki, si ndio? Yaliyotajwa nyuma na shirki, ipi kubwa? Hii ni ishara kuonesha haya madhambi yaliyotajwa mwanzo mpaka kuja kwa shirki, Allah ameanza kwa ndogo mpaka kuja kwa kubwa, si ndio? Aliposema wa antushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana, sasa akataja dhambi kubwa kushinda shirki, akasema wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, na kumsemea Allah mambo msiyoyajua mkamsingizia. Hiyo ni dhambi kubwa kushinda shirki. Sawa? Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakumsingizia Allah kwa kupunguza maneno yake, wala hakumsingizia Allah kwa kuongeza maneno yake, ametufikishia alivyopokea. Tuko pamoja? Ndio maana akasema katika Qur'an, qul ma kuntu an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, mimi sikuwa ni mwenye kubadilisha maneno ya Allah kwa matakwa yangu mwenyewe. Siwezi futa, siwezi punguza, siwezi ongeza, ni ya Allah tabaraka wa taala. Bali Allah mwenyewe anasema katika Qur'an, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. Lau angetusemea maneno ambayo kwamba hatujasema, tungempanish hapa hapa duniani.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwadilifu, ndo maana tumefikishiwa kulingana na vile amepokea, hajapunguza chochote. Ameambiwa sema qul, akasema qul, na ikabakia kawakili hizo katika Qur'an wala hazitoki. Tumefahamiana mpaka hapo? Bado tuko katika qul, si ndio? Mbele akasema Allahu ahad, qul huwa Allahu ahad, sema yeye Allah tabaraka wa taala ni mmoja, ni mmoja. Kuna tofauti baina ya moja na mmoja. Ukisema moja inaweza kuja mbili, si ndio? Lakini ukisema mmoja kuna mbili, hakuna, si ndio? Na Allah ni mmoja peke yake. Hussein ibn Amr alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni katika washirikina wazee, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusaffihu ahlamana watasubbu alihatana watuayiru dina abaina. Ewe Mtume, we Muhammad, unatufanya sisi akili zetu ni ndogo wakati mimi ni mzee nina umri. Watasubbu alihatina, na unatukana miungu yetu. Watuayiru dina abaina, na unatia dosari dini ya wazazi wetu. Hussein ibn Amr mzee, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anamheshimu, anamsikiliza, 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 mwisho anamwambia anahaita ya Hussein, umemaliza kuongea Hussein? Sema ndio nimemaliza. Ambaye sasa nisikilize mimi. Ya Hussein, kam ilahan ta'budu? Wa Hussein, unaabudu Mungu ngapi? Ni Mungu ngapi unaabudu? Akasema sab'atu aliha, naabudu miungu ngapi? Saba. Na hii miungu saba, sittatun fil ardi wa wahidatun fis sama. Naabudu Mungu saba isipokuwa Mungu sita niko nao Bennett na wao hapa hapa duniani. Hawa ni banduki. Lakini kuna mmoja yuko wapi? Mbinguni juu. Angalia, huyu ni mshirikina, ni kafiri, anaabudu sanamu, lakini anaamini Mungu yuko wapi? Lakini leo kuna Waislamu ukiuliza Mungu yuko wapi, ukwambia yuko kila mahali. Si ni kweli? Yuko kila mahali. Huyu ni mushrik, kafiri, anaabudu sanamu na anasema anaabudu Mungu saba, sita wako ardhini na mmoja yuko wapi? Mbinguni. Na leo ukimuuliza baadhi ya Waislamu, ukiuliza Mungu yuko wapi, wanakuambia yuko kila mahali. Kwa nini? Mbona mnasema yuko kila mahali? Angalia aya zote Allah akieleza kwamba yuko na sisi. Aya zote Allah akieleza yuko na sisi. Soma Suratul Mujadala, Allah sema alam tara. Angalia aya imeanzaje? Alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Aya imeendelea imeendelea, mwisho mmalizika inna Allaha bikulli shay'in alim. Tuko pamoja? Imam Ahmad bin Hanbal anasema aya hii inathibitisha, angalia mwanzo imeanza na ilmu na mwisho imeisha na ilmu. Anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wal ard, mwisho imalizika inna Allaha bikulli shay'in alim. Lakini katikati Allah anasema ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aynama kanu, yuko pamoja na wao popote watakapokuwa, si ndio? Je, yuko pamoja na sisi dhatian au yuko pamoja na sisi ilmiya? Yuko pamoja na sisi bimaana ana elimu ya yale yote tunayoyafanya popote sisi tupo, ama yuko pamoja na sisi yeye mwenyewe yuko pamoja na sisi? Sasa Ahmad bin Hanbal anasema kwa sababu aya imeanza na ilmu na imalizika na ilmu, bimaana yuko pamoja na sisi kwa kuwa yuko na ilmu ya chochote kile tunachofanya, tunachosema, tunachofikiria, tunachowaza. Tuko pamoja? Lakini si pale Allah aliposema wala akthara min dhalik wala adna illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Wewe ukiulizwa Allah yuko hapa, sema yuko kokote, kwa sababu anasema yuko pamoja na sisi popote tutakapokuwa. La, hata wale watangazaji habari wanaotangaza habari huwa wako Kenya, si ndio? Lakini ataongea na mtu yuko Manchester, alafu asemaje, kwa studio zetu tuko pamoja na fulani yotueleza habari za Manchester. Wako pamoja kwa studio? Si yuko Manchester, huyu yuko Kenya, si ndio?
Lakini mbona anasema yuko pamoja na sisi? Mbona anasema yuko pamoja na sisi? Kwa sababu yomuona na yofanyaje? Na Allah yuko pamoja na sisi kwa sababu yotuona na yotusikia. Ikiwa binadamu yuweza sema yuko pamoja na mwingine wakati wako mbalimbali kwa kuwa yuwaona na yuwasikia, mbona Allah akisema yuko pamoja na sisi ni lazima awe pamoja na sisi? Hawezi kuwa huko huko na akawa yuko pamoja na sisi. Tumefahamiana? Kwa hiyo usiulize Allah yuko wapi ukasema moja kwa moja Allah yuko kila mahali. Allah yuko juu. Ndio maana Hussein ibn Amr, nature ya binadamu ambao kwamba Allah amemwekea binadamu yoyote, hata awe kafiri vipi, ataomba akiangalia juu. Lakini hao watu kwa sababu ni wabishi, wanakuambia, wajua wanasemaje? Wanasema kama vile kibla ya swala ni Al-Kaaba na kibla ya dua ni mbingu. Ndio maana watu waelekea wapi? Mmenielewa? Si ati tunaonyesha mikono mbinguni kwa sababu Mungu yuko mbinguni. Mungu yuko kila mahali. Lakini tunaonyesha mikono mbinguni kwa sababu kibla ya dua ni mbingu, kama vile kibla ya swala ni Al-Kaaba. La, si hivyo. Wewe unamwelekea unayemuomba ama wampatia mgongo unayemuomba. Sasa ikiwa wasema kwamba Allah yuko kila mahali, hebu tuambie tunaelekea wapi ili tumuombe? Usiseme kwamba Allah yuko na sehemu. Inna Allaha lam yakun lahu makan qabla an yakhluqa al-makan. Allah hakuwa na sehemu kabla hajaumba sehemu. Kwa hiyo Allah usiseme yuko na sehemu. Wewe mwenyewe unatuambia yuko kila mahali, kisha wewe wasema hayuko mahali. Sasa kweli tuko na kitu sisi? Mmenielewa? Mnanifahamu kweli? Hapo hapo wasema kwamba Allah yuko kila mahali, alafu ukiulizwa yuko mahali gani, wasema hayuko mahali popote. Ikiwa hayuko kokote, kunao kitu. Sasa haya maneno ukiyakubalia mwanzo ya pinga ya mwisho, ukikubalia mwisho ya pinga ya Hussein ibn Amr aliposema hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ukipatwa na matatizo katika hiyo Mungu saba unaomba Mungu yupi? Akasema alladhi fi sama. Kukipatikana na ukame unamuomba Mungu yupi katika hao saba? Akasema alladhi fi sama. Kukiwa na ugonjwa unamuomba Mungu yupi? Alladhi fi sama. Kisha akamuuliza, je, huyo yuko mbinguni ukimwomba anakujibu ama hakujibu? Je, huyo ambaye kwamba yuko mbinguni ukimwomba yukujibu ama hakujibu? Akasema hiyo ni jibu. Akamwambia Hussein, subhanallah, tad'uuhu wahdahu thumma yujibuka wahdahu thumma idha aradta an tashkurahu tashkuruhu ma'a ghairi. Yani unamuomba yeye peke yake, yukujibu yeye peke yake, lakini wakati unapotaka kumshukuru unamshukuru yeye na wengine ambao kwamba hujawaomba wala hawaja kujibu. Na wewe mwenyewe ulijua kwamba ukiwaomba hawezi kukujibu, ndio maana ukamwomba yule peke yake anaweza kukujibu. La hawla wala quwwata illa billah. Hussein ibn Amr ameingia akitetea ukafiri, lakini akatoka akasema wallahi dini ya Uislamu ni ya haki, na yeye akasilimu. Katika masahaba waliosilimu wazee ni Hussein ibn Amr. Sasa Allah amesema Allahu ahad, Allah ni mmoja. Siku zote moja iko na sifa tatu. Moja ni namba iko na sifa ngapi? Nilifurahi juzi nimeona mtu akisema ishi katika dunia hii kama moja, ishi katika dunia hii kama namba. Ikibakia peke yake ina thamani, na ikiwa na mwenzake inakuwa ina thamani kubwa kushinda huyo mwenzake. Moja ikibakia peke yake na nini? Thamani, si ndio? Na ikiwa moja imeshirikiana na namba nyingine yoyote, lazima moja itakuwa kubwa kushinda hiyo namba nyingine. Ukiweka 12 kati ya ile mbili na ile moja, ipi ndo kubwa? Ile moja si ndio imebeba 10? Na ukiweka 19 kati ya ile moja na ile 9, ipi kubwa? Si moja ndo kubwa, kwa sababu moja ndo 10, alafu ile nyingine ni. Kwa hiyo ishi katika dunia hii kama namba moja. Ukiwa peke yako una thamani, na ukiwa na mwingine thamani yako hiyo kubwa kushinda yeye.
Ingawaje usiwe na nia ya wewe kuwa mbora kushinda mwingine, lakini kuwa na nia ya wewe siku inayofuata iwe kwako ni bora kushinda siku iliyopita. Mnanifahamu? Usiwe na nia ya wewe kuwa mbora kushinda mwingine, lakini kuwa na nia wewe kesho yako inakuwa bora kushinda leo yako. Yaani wewe ndo ujiboreshe kwa kujipima, jana nilikuwa vipi na leo niko vipi. Usikuwe mkubwa kimwili, pia kuwa mkubwa kimaadili na muamala wako na Mola wako. Leo vijana wengi tunashangaa sana, si vijana wanaenda kuinusha gym, si ndio? Mnainusha gym, si ndio? Lakini kijana yule akinusha gym within a month huwa lazima aone progress, si ndio? Mbona bwana mimi nimeinusha gym na bado naona bado sijatokwa na misuli, nataka kuona progress, si ndio? Akiwa aoni progress anazidisha bidii au anaacha kuendelea kwenda gym, si ndio? Lakini mtu kwa nini akienda gym yalipa pesa, yataka kuona progress, lakini akija akitekeleza ibada hana haja kuona progress. Atakuja kutekeleza ibada, aendelee kufanya machafu yake kama kawaida. Ye muhimu arukuu na sujudu, lakini ajiulizi mwezi mzima nimeswali, je, kuna progress yoyote ya kuzidisha imani? Mnanielewa? Sasa Hussein ibn Amr ametoka amemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema Allahu ahad. Ahad ni namba inayobeba sifa ngapi? Tatu. Sifa ya kwanza, ahad ni namba inayosema Allah ni mmoja, mmoja bimaana hakubali mshirika. Hakubali nini? Mshirika. Kwa hiyo sifa ya kwanza hii moja hii ni namba isiyokubali mshirika. Tuko pamoja? Kwa sababu ikija mshirika inakuwa moja ama inakuwa mbili sasa? Si inakuwa mbili. Sasa ili ibakie moja vile vile ni lazima isikubali nini? Mshirika. Ndio maana Allah asema Allahu ahad, na yeye akubali mshirika. Man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirka. Yeye akubali mshirika. Inil hukmu illa lillah amara alla ta'budu illa iyyah. Ma ittakhadha Allahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilahin idhan ladhahaba kullu ilah bima khalaqa wa la'ala ba'dhuhum ala ba'd. Kwa hiyo Allah ni mmoja, hataki nini? Shirika. Sifa ya kwanza hiyo ahad, sawa? Sifa ya pili ahad ni namba ambayo kwamba iko mwanzo ya mwanzo, mmoja mmoja, na pia mmoja ni namba ya ngapi? Ya mwanzo, si ndio? Na Allah mwenyewe asema huwal awwalu laysa qablahu shay wa huwal akhiru laysa ba'dahu shay wa huwal batinu laysa dunahu shay wa huwa adh-dhahiru laysa fawqahu shay wa huwa bikulli shay'in alim. Kwa hiyo sifa ya pili ya moja ni namba ya mwanzo, sawa? Hakuna namba nyingine kabla ya moja na hakuna yoyote kabla ya Allah, sawa? Sifa ya tatu ya moja ni namba pekee ukiikataa huwa you have nothing. Ikiwa moja hauna utakuwa na ngapi? Moja hauna utakuwa na ngapi? Utakuwa una kitu kweli? Na ukiwa umempinga Allah hauwezi kuwa na Allah mwingine. Hauna Allah mwingine. Allah ni mmoja tu, ukimpinga yeye basi hakuna mwingine. Kama vile namba moja, ikiwa hauna moja hauna kitu, si ndio? Ndo hao washirikina walikuwa wakishangaa sana, wanamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Amefanya kwamba miungu yote Mungu sahihi ni mmoja. Hili ni jambo la kushangaza sana. Lakini tatizo yao hawakujua huyu Mungu mmoja ni nani na hawa miungu wengi wanaabudu ni nani. Allah ni muweza wa kila kitu. Allahumma malika almulk tu'ti almulka man tasha wa tanzi'u almulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Kwa hiyo sifa ya tatu ya moja ni kuwa ukiwa hauna moja hauna kitu, na ukimpinga Allah hakuna yoyote. Dhalika bi anna Allah huwa alhaq wa anna ma yad'una min dunihi huwa albatil. Tumefahamiana? Qul huwa Allahu ahad. Muhammad time iko Sheikh Muhammad baada dakika 10. Tumalize na dakika 10. Qul huwa Allahu ahad. Aya mbele kuja Allahu Samad.
Allahu Samad, bimaana yeye Allah tabaraka wa taala ndo mwenye kutegemewa. Fahuwa alladhi tasmudu ilayhi alkhalaiqu, yeye Allah ndo viumbe wote wanamtegemea yeye. Sawa viumbe wale wanamuunga mkono kwamba Allah yuko au wanapinga kwamba Allah hayuko. Hata wale wanaosema kwamba hakuna Mungu, mkifuatilia historia, wakipanda hata hizi ndege zikitokea ajali huko juu, wao wanaamini hakuna Mungu, lakini ikitokea ajali huko juu mtu asema my God, my God, my God. Nini maana my God? Si ni Mungu wangu. Huku chini anatudanganya kwa mdomo, anasema hakuna Mungu, na yuwapinga kwa mdomo, wajahadu biha wastaiqanata anfusuhum dhulman wa uluwa. Lakini akipatwa na matatizo moja kwa moja atamkumbuka nani? Allah. Na hapa nataka niwafahamisheni kitu ndugu zangu. Hao washirikina walikuwa wakimkufuru Allah, wakimshirikisha Allah. Allah sema wa idha ghashiyahum mawjun kadhulali da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum ila al-barri idha hum muqtasid wama yajhadu biayatina illa kullu khattarin kafur. Aya nyingine Allah sema idha ghashiyahum mawjun kadhulali da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum ila al-barri fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum ila al-barri idha hum yushrikun. Yani hao ambao kwamba wanapinga Allah ndo anastahili kuabudiwa, Allah peke yake ndo anafaa afanyiwe ibada, wakiwa katika matatizo huwa wanamkumbuka Allah peke yake, hawakumbuki Lata wala Uzza, ni Allah peke yake. Sasa Allah anaongelea fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu din, wakipanda maboti yao wakiwa katika bahari wanamuomba Allah kwa ikhlas, lahu din, yeye ndo anastahili kuombwa na yeye ndo mwenye dini sahihi. Wanamuomba, wanajua ile boti huenda ikawa ni janaiza yao na wakafa, bahari ni kubwa, si ndio? Sheikh, hawa ni watu wana akili, wanaabudu masanamu, lakini wakiwa ndani ya tatizo ama ndani ya safari wanamuomba Allah. Namna wao walikuwa wanasafiri, mara nyingi safari yao ilikuwa inakuwa na maboti au farasi, lakini wakiwa ndani ya boti ya bahari wanamuomba Allah kwa ikhlas. Lakini sisi ili safari yetu iwe fupi, wote tunafanya nini safarini? Ukisafiri huwa pale katika ile redio tunaweka nini? Tunaweka nini? Tuambianeni majamaa. Mziki. Huwa hatuamini kwamba ile gari inaweza kuwa janaiza yetu tukafa, au tunaamini? Angalia hao ambao kwamba wanasafiri kwa mabahari, wanajua bahari ni kubwa, bahari ni hatari, huenda tukakufa. Hawafanyi upuuzi, pamoja na kuwa ni washirikina. Da'u Allah mukhlisina lahu din, wanamuomba Allah kwa ikhlas, wananyenyekea, ewe Mungu tufikishe salama, wewe ndio muweza kila kitu. Wanaanza upuuzi wao ikiwa washamaliza safari, wamefika ufuoni, ndio wanamshirikisha Allah. Lakini sisi Sheikh, katika safari zetu zote, tukiwa kwa ndege twamshirikisha, tukiwa kwa bahari twamshirikisha, tukiwa kwa gari twamshirikisha, tukiwa kwa treni twamshirikisha, yani tunamwasi kwa kila njia. Na hawa washirikina walikuwa wanamshirikisha Mungu wakiwa kwa raha, lakini wakiwa katika shida hawamshirikishi Mungu. Lakini sisi Waislamu baadhi yetu tunamshirikisha Mungu katika raha, tunamshirikisha Mungu pia katika raha. Baadhi yetu katika raha tumshirikisha Mungu, lakini katika shida tumuomba yeye peke yake. Lakini wengi wetu katika shida na raha tumsahau Mungu, wengi wetu. Angalia pale Banu Israili walipomwambia Musa, tuwekee Mungu mwingine tutakayemwabudu, ij'al lana ilahan kama lahum aliha innakum qaumun tajhalun, si ndio? Tuwekee Mungu. Walisema wakati gani? Walisema wakati wako katika shida ama wakati Allah ashawatoa kwa shida? Wakati Firaun ashauawa, wamevuka kwa bahari, bahari imepasuka, washamuona Allah amepasua bahari, na bahari ilipasuliwa njia 12 kulingana na kabila zilizoko katika Banu Israili 12. Na bahari ile ilivyopasuliwa njia 12, Allah alifanya ile bahari katikati ya njia hii kwenda njia hii ni kama kioo. Hawa wanaotembea huku wanawaona hawa wanatembea huku. Kwa nini?
ili wamalize safari yao kwa utulivu wa moyo wao, wakijua sisi tumetoka na wale wenzetu pia wako salama. Allah angeweka kwamba yameziba, wewe umuone wa huku na wa huku umuone wa huku, kweli wangemakinika wote wapite? Si wangesema hao wengine huko washaangamia na maji. Lakini Allah amejalia hizi barabara zote 12, fanfalaka fakana kullu filqin kattawdi alazim. Hizi zote 12 hizi walikuwa kila mmoja yompiga chabo mwenzake akiangalia, sije kavuka peke yangu, wengine wakaangamia. Wakavuka kwa amani na wakatoka. Lakini walipotoka tu wameenda mbele, wao wamesahau kwamba Allah amewafanyia hizo kheri zote na amewapusha kwa balaa zote, wako katika starehe. Hapo ndipo wataka kumshirikisha Mungu, ij'al lana ilaha kama lahum aliha. Lakini wasi zaidi ni watu ambao kwamba wanamkosea Mungu wakiwa kwa raha na wanamkosea Mungu zaidi wakiwa katika shida. Hiyo ndio wasi. Sasa hao wamejua kwamba Allah peke yake ndio mwenye kutegemewa kwa kila kitu. Allahu Samad, Allah peke yake ni mwenye kutegemewa. Namaliza na kisa hichi. Muhammad ibn Sirin siku moja amekuja msikitini akampata kijana anaswali. Falahu khushu'un wa sakinatun wa tumaninatun wa waqar. Anaswali akiwa na khushu', akiwa na utulivu. Asema ndege mwenyewe kwa utulivu aliokuwa nao ilikuwa ana uwezo wa kuja kushuka juu ya mgongo wake na asijue kwamba yuko juu ya mtu, bali adhanie yuko juu ya mti, kwa ule utulivu wa yule mtoto. Na siku zote watu wema wanavutiwa na mema, si ndio? Shangaa mtoto mdogo huyu bwana anafanya jambo zuri hili. Baada ya swala anamwambia mtoto, unaitwa nani? Je, wazazi wako wako? Wazazi wako wako? Akasema mimi naitwa mtu fulani na wazazi wangu wameshafariki. Muhammad bin Sirin anamwambia, atardha an akuna laka aban wa umma, hivyo waridhika mimi niwe babako na mamako? Mimi nataka niwe babako na mamako, kwa sababu baba mwenye mtoto kama wewe ni baba mwema, na mimi nataka niwe na mtoto kama wewe. Muhammad ibn Sirin ni msomi baada ya masahaba, katika wasomi wa mwanzo wakubwa ni Muhammad ibn Sirin, na alikuwa ni msomi wa ajabu sana yeye, maanake pia mpaka ndoto ilikuwa na tafsiri. Wewe mtu anakupatia opportunity hiyo, msome, anakuambia nataka mimi niwe babako na mamako, si utasema opportunity never comes twice, si ndio? Lakini angalia mtoto huyu, anamwambia utakuwa babangu na mamangu ukitekeleza sharti 5. Ukitekeleza sharti ngapi? Muhammad ibn Sirin akashangaa. Anaona anapeana ofa, lakini ofa yake inakubaliwa na masharti. Akamwambia, niambie masharti hayo ni gani ili niyatekeleze niwe babako na mamako. Akamtajia, akamwambia maneno haya: je, utaweza kunilisha mimi nikiwa na njaa? Akasema naam, nitakulisha chakula chochote kizuri maadamu ni cha halali. Sharti ya pili, je, utaninywisha nikiwa na kiu? Akasema naam, nitakunywisha kinywaji chochote maadamu ni kinywaji cha halali. Je, utanivisha nikiwa sina nguo ya kuvaa? Nitakupatia mavazi mazuri. Sababu Muhammad Sirin alikuwa ni mtu anajiweza, ni msomi. Akamwambia, je, utaniponesha nikiwa na ugonjwa? Akasema, uqaddimu laka dawa washafi huwa Allah, nitakupa dawa lakini atakayekuponesha ni Allah. Je, utanuhisha nikifa? Akasema la, Allah peke yake ndo ana uwezo kukuhuisha ukifa. Akasema fatrukni ma'a alladhi khalaqani fahuwa yahdin walladhi yut'imuni wa yasqin wa idha maridtu sawfa yashfin walladhi yumituni thumma yuhyin. Ikiwa wewe huwezi tekeleza masharti, niache na yule ambaye kwamba khalaqani fahuwa yahdin, ameniumba yeye na yeye ataniongoza. Walladhi yut'imuni wa yasqin, yeye huyo atanilisha na ataninywisha. Wa idha maridtu fahuwa yashfin, na nikiwa mgonjwa yeye huyo ataniponyesha. Walladhi yumituni thumma yuhyin, niachie yule ambaye kwamba atanifisha mimi kisha atanihuisha mimi. Sitaki kuwa na wewe, Mungu amenitosheleza kwa kila kitu. Angalia, subhanallah, amejua kwamba Allahu Samad, Allah ndo mwenye kutegemewa.
Akamtegemea yeye peke yake na akawa na tawakkul alayhi. Waman yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Ukimtegemea Allah, Allah atakutosheleza. Na angalia hizi aya zote za kumtegemea Allah, Allah asema watawakkal ala al-azizi arrahim. Mtegemeeni Allah ambaye kwamba azizi ni muweza wa kila kitu, lakini ni muweza wa kila kitu, si mwenye kudhulumu, ni arrahim, ni mwenye kutuhurumia. Tofauti na sisi binadamu, mwenye uwezo atakuhurumia akikupenda, lakini siku akikuchukia haki yako pia atakunyima. Lakini Allah tabaraka wa taala akikupenda na kuhurumia, na akikuchukia pia anakuhurumia. Ndo maana tunafanya makosa, anakasirika, lakini bado hatuangamizi kwa makosa yetu, anatupatia muda ili turudi tumuombe msamaha. Tumeelewana? Sasa kwa nini wewe utegemee binadamu ambao kwamba leo atakupenda kufanyie mazuri na huenda mazuri yake ikawa na majuto kwako, na kesho akikuchukia atakutangazia mabaya ambayo kwamba hauna? Sheikh, binadamu hawana akili na hawana uadilifu. Wakikupenda watakuwekea mazuri ambayo kwamba hauna, na wakikuchukia watakubandika na mabaya ambayo kwamba wao wanajua kwamba hauna. Sasa kwa nini umtegemee Allah? Na siku zote ukimpenda asiyekuwa Allah, huo utaingia katika stress siku zote. Ukimpenda zaidi asiyekuwa Allah, ukimpenda zaidi asiyekuwa Allah, kule kumpenda kwako ikiwa yeye hajakupenda ni stress, na wewe ukimpenda ikiwa yeye amekupenda pia ni stress. Ukimpenda kama yeye hajakupenda ni nini? Stress. Na ukimpenda na yeye akikupenda pia ni stress, kwa sababu utajiuliza, huyu amenipenda leo, asije kesho akanichukia, asije kesho akanikasirikia. Waenda mbio ili akupende, alafu pia watakikana uende mbio ili uendelee kuhifadhi penzi lake kwako. Sasa ni matatizo ndani ya matatizo. Lakini Allah tabaraka wa taala ukimpenda ni ishara ya kuonesha yeye ametangulia kukupenda, ndo maana amekutilia taufiki uweze kumpenda. Sawa? Na binadamu yoyote ukimpenda, siku atapelekwa kaburini utalia kwa machungu, lakini wewe mpende yule ambaye kwamba hafi, siku zote utaishi kwa furaha. Tuko pamoja? Watawakkal ala alhayy alladhi la yamut. Alafu Allah akasema watawakkal ala alaziz arrahim, mtegemee Allah ambaye kwamba ni Aziz arrahim. Yule mtu ambaye kwamba alimwambia mke kwa Nabii Allah Yusuf akrimi mathwa, ndo mtu ambaye kwamba alimuingiza Yusuf gerezani na akijua ana hatia, si ndio? Yeye mwanzo amwambia mke wake mkirimu huyu, asa yanfa'ana au natakhidhahu walad. Na mwisho baada ya kujua mke wake amekosea, akamwambia Yusuf a'rid an hadha wastaghfiri li dhanbik. Amemwambia Yusuf aombe msamaha, ama alimwambia mke wake aombe msamaha? Si alimwambia mke wake aombe msamaha? Akiwa amemwambia mke wake aombe msamaha, si ashakubali kwamba mke wake ndo ana makosa? Mwanzo amempenda akaambia akirimiwe, huenda akawa mtoto wetu akatunufaisha. Na baada ya kujua mke wake ndo ana makosa, Yusuf ana makosa, yeye ndo akamtia gerezani. Sasa kwa nini wewe ubakie ukipenda mtu na ukimtegemea yeye? Nafunga na haya, nimewarefushia sana. Wanasema idha taghayyarat alaqatu ila at-taalluq inharat alalaqa. Idha taghayyarat alalaqa ila taalluqin inharat alalaqa. Relationship ikibadilika, ikiwa mmoja anamtegemea mwingine, sio relationship. Yani ukiwa mwingine, wewe mmoja unamtegemea huyu, bila huyu mimi siendi, bila huyu mimi sifanyi dawa, bila huyu mimi sifiki Isiolo, bila huyu hapo itakuwa ni taalluq, ni kutegemeana, si ndio? Na siku zote kitu kikitegemea kitu chengine, lazima kinachotegemewa huwa kinadhoofika. Kinachotegemewa huwa kinafanya nini? Sasa wewe ukimtegemea binadamu atadhoofika, na akidhoofika relationship yenu lazima itavunjika, lazima. Na ukitaka kujua wewe unamtegemea mtu, angalia yule mtu ikiwa hayupo una hamu na yeye kiasi gani, na ikiwa yupo unamjali yeye kiasi gani, na sehemu ambayo kwamba hayuko unamsifu yeye kiasi gani. Unanielewa? Ukitaka kujua wewe unamtegemea mtu, angalia ikiwa hayuko uko na hamu na yeye kiasi gani. Una hamu, mimi nataka kumuona fulani, nataka aje nini, una hamu na yeye, si ndio? Na ikiwa yuko unamjali kiasi gani, unaenda mbio, umchukulie hii, umletee hii, umfanyie hii. Na matatizo ya binadamu waweza enda mbio kumfanyia anachokitaka, alafu asema angalia huyu kiherehere, yajipendekeza tu hapa.
Hata sina mpango na yeye. Si ni hivyo? Wewe wafanya, kumbe jamaa kuona tu wewe bora uketi mbali na mimi ndio furaha yangu kuliko karibu na mimi. Na kitu cha tatu ni gani? Unapendekeza kumsifu yule mtu mbele ya watu, tatamallak, yani unataka akupende akiwa yuko unamsifusifu mbele ya watu, fulani hivi fulani vile, ili watu wampelekee habari kwamba fulani wakusifu, ili upate kufanyaje? Kupendwa, si ndio? Siku hizi watu wanatumia njia mbili wapendwe, wampatie mtu sifa nzuri ambayo kwamba hana, ili huyo mtu ampende, au wampelekee huyo mtu ombea ili huyo mtu ampende. Yani kuna watu ambao kwamba wakikupelekea mabaya ya mtu mwingine upate kumchukia, ndio wewe unapata nafasi ya kuwapenda wao. Tumeelewana? Ni kweli si kweli? Mmenielewa si ndio? Naomba nikomee hapa nisije nikaharibu nilio.
Maliza aya kidogo tu imebaki.
Nimalize Naona
Allahu samad.
Allahu Samad. Sasa nimalize hiyo aya zingine za mbele, zitakuwa ndefu hizo.
Ndio.
Allah mbele anasema lam yalid wa lam yulad. Tumalize, si ndio? Sije kawa nawachelewesha. Aya Allah mbele amesema lam yalid wa lam yulad, hajazaa na haja. Kwanza ukisema kwamba hajazaa na hajazaliwa, tunakuja kujiuliza ni kwa nini mtu anazaa? Ni kwa nini mtu anazaa?
Kuna mke asaidiwe.
Hiyo jawabu nzuri, na huu pia jawabu yake nzuri. Mtu anazaa ili apate kupanua kizazi chake, na mtu anazaa ili wale aliowazaa wamsaidie pindi atazeeka, si ndio? Hizo vitu mbili ndio inampelekea mtu azae, kupanua kizazi na wale waliowazaa ukizeeka, ukiwa mgonjwa, wao wafanyaje? Wakusaidie. Sasa Allah tabaraka wa taala ni kizazi kipi yuko nacho mpaka na yeye azae apanue kizazi? Hakuna. Na Allah tabaraka wa taala ni lini atadhoofika mpaka aseme mimi nataka nipate watoto ili nikidhoofika nisaidiwe? Allah katika Qur'an anasema Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, yani yeye ni mwenye uhai wa milele hafi, na ni qayyum, ni mwenye uwezo wa milele. Hakuna siku ambapo kwamba utasema sasa kidogo nguvu zake zimepungua, sasa kidogo nguvu zake ni kubwa. Nguvu zake haziendi na msimu, kila wakati yuko na nguvu ya kufanya chochote sehemu yoyote kwa mtu yoyote. Walioko duniani ndio wako na nguvu, lakini hawezi fanya chochote sehemu yoyote kwa mtu yoyote, si ndio? Lakini Allah nguvu zake, na ikiwa wanaweza kufanya, hawezi kufanya wakati wowote. Hata hao wanaojiita super power tunaanza kuona sasa hii kumbe si super power, ni super bright. Si kuna nchi zinajiita super power, lakini vita zilitokea tu juzi, tumeona Iran sijui wameanza kupambana, tukaanza kugundua kumbe sio super power, ni baadhi ya watu tu uoga unawasumbua, lakini wakiamua kupambana. Sasa hivi Allah nguvu zake ziko kokote, wakati wowote, kwa mtu yoyote, lakini nguvu za binadamu ziko kwa wakati maalum, sehemu maalum, si sehemu zote na si wakati wowote. Allah tabaraka wa taala anasema lam yalid, ilikuwa yawapiga raddi watu aina tatu. Akisema lam yalid, wapiga raddi watu aina ngapi? Tatu. Watu wa kwanza wapiga raddi ni washirikina. Allah sema waja'alu lillahi shurakaa, ja'alu lillahi shurakaa wa khalaqahum wa kharaqu lahu banina wa banati bighairi ilm. Hao washirikina kosa la kwanza wamefanya, wamemshirikisha Allah katika ibada. Kisha Allah sema wa khalaqahum, na yeye Allah peke yake ndo amewaumba. Faida ya kujua Allah peke yake amekuumba ni ili umwabudu peke yake, na unamwabudu peke yake kwa kuwa amefanyaje? Amekuumba. Ukiamini yeye peke yake amekuumba, ni lazima umwabudu peke yake. Na kwa nini yeye peke yake anafaa kuabudiwa? Kwa sababu yeye peke yake ndo amefanyaje? Amekuumba. Ikiwa unaamini yeye peke yake amekuumba na haumwabudu peke yake, hakuna faida ya kuamini yeye peke yake amekuumba. Tuko pamoja?
Na yeye anastahili kuabudiwa peke yake kwa sababu yeye peke yake anaumba. Hao miungu wengine wote hakuna yoyote anaweza umba. Ndio Allah katika Qur'an akieleza kwa nini yeye peke yake anastahili kuabudiwa, asema walladhina ittakhadhu min duni awliya la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun wala yamlikuna li anfusihim naf'an wala dharra wala yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura. Yule anayestahili kuabudiwa ni yule anayetekeleza haya mambo sita. Sawa? Kwa hiyo Allah anasema lam yalid. Hao washirikina wamemshirikisha Allah na yeye Allah khalaqahum, amewaumba. Lakini kosa la pili, wa kharaqu lahu banina wa banatin bighairi ilm, wakamzushia Allah kwamba yuko na watoto wa kike na yuko na watoto wa kiume. Banini yuko na watoto wa kiume, wa banat na yuko watoto wa kike. Alafu baadaye subhanallah, hawa pamoja na kuwa ni washirikina, na walikuwa wakiona kwamba ni aibu kwa wao kuwa na watoto wa kike, lakini ilikuwa wanamnasibishia Mungu watoto wa kike. Wao wakinasibishiwa kwamba wamepata watoto wa kike wakati wao ndo wana sifa ya kuzaa, walikuwa wanachukia. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawm min su'i ma bushira bihi ayumsiku ala hunin am yadussuhu fi turab. Lakini pamoja na kuwa kitu hicho wanakichukia kwa nafsi yao, pamoja na kuwa wao ni binadamu wafaa wasifike na vitu hivyo, wao Allah sema alakumu dhakaru wa lahul untha, yani nyinyi mnataka mpate watoto wa kiume, alafu wale watoto wa kike mnaowachukia ndo mnasibisha kwamba ni watoto wa nani? Wallah, ndo mbele Allah akasema tilka idhan qismatun dhiza, hiyo ni kigawanyo ambao kwamba hakina uadilifu, ni dhulma. Nyinyi mwachukia kisha mnamnasibishia Allah tabaraka wa taala. La, sio hivyo. Sasa hao ambao kwamba ni washirikina wanaamini kwamba Allah tabaraka wa taala yuko na watoto amezaa, lakini Allah asema lam yalid, yeye Allah hajafanyaje? Hajazaa. Angalieni hii aya nyingine, Allah asemaje? Am lahul banatu walakumul banun. Aya kwanza alakumudh dhakar wa lahul untha. Aya pili suratul Fatir asema am lahul banat walakumul banun. Yani yeye yuko na watoto wa kike na nyinyi mko na watoto wa kiume. Hii ni dhulma hii. Na aya nyingine Allah sema innal ladhina la yu'minuna bil akhirah la yusammuna al malaikata tasmiyata al untha afa asfakum rabbukum bil banina wattakhadha min al malaikati inatha innakum lataquluna qawlan adhima. Aya nyingine Allah sema ashahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yusalun. Hivi hao wameshuhudia kuumbwa kwa malaika mpaka waseme malaika ni watoto wa kike wa Allah. Mimi nauliza swali, mnaamini malaika ni wanawake? Mnaamini au muamini? Hapa kunao vijana, si ndio? Vijana waamini, lakini maneno yao inathibitisha kwamba wanaamini. Wewe ukimwambia yule mtarajiwa wako yuwapendeza, unamwambiaje? Ni mrembo kama malaika, si ndio? Wewe unaje kwambia na wewe ni mrembo kama malaika? Yaani sisi mentality yetu ishajengwa kwamba malaika yuwafaa fanana na mwanamke. Ndio maana mwanamke unamwambia wewe ni mrembo kama malaika. Hakuna siku tambua wewe mwanamume na wewe mashallah ni handsome kama malaika. Hakuna. Ingawaje katika Qur'an wanawake wakati wa Nabii Allah Yusuf walimuona Yusuf ni mrembo kama malaika pamoja na kuwa ni mwanamume. Ma hadha bashara in hadha illa malakun karim, si ndio? Lakini sisi twasema malaika si watoto wa kike ama si wanawake, lakini hapo hapo sisi tunasemaje? Wewe ni mrembo kama malaika. La. Auradaha Saad wa Saad mushtamil, ma hakadha ya Saad turadu al-ibil, sivyo hivyo. Kwa hiyo Allah amesema lam yalid, hajazaa. Amepinga kwanza washirikina wanaodai kwamba yeye yuko na watoto wa kike malaika. Na leo kuna baadhi ya watu wanatumia aya katika Qur'an kuthibitisha kwamba malaika pia kuna wanawake.
Wanatumia aya katika Qur'ani kuthibitisha pia malaika kuna wanawake. Wanatumia njia kadhaa. Njia ya kwanza anasema subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha. Allah sema min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Kila kitu tumeumba zawjaini. Nini maana zawjaini? Ha? Zawjaini ni kike na kiume, si ndio? Sasa wanasema min kulli shay'in khalaqna zawjayn, kila kitu tumeumba zawjaini, kike na kiume. Lakini maana zawjaini si kike na kiume, maana zawjaini ni pair. Kila kitu tumeumba pair. Hiyo ndio maana zawjaini. Wao wanatafsiri zawjaini kike na kiume. Allah anasema kila kitu tumeumba kike na kiume, kila kitu. Malaika pia ni katika kitu. Kwa hiyo malaika pia kuna kike na kiume, lakini si hivi. Maana ya zawjaini ni kitu pair, kitu mbili mbili, si ndio? Usiku, mchana, jua, mwezi, mume, mke, hiyo yote ni zaujain. Ama tutasema usiku na mchana, moja ni mwanamke, moja ni mwanamume. Jua, mwezi, moja ni mwanamke, moja ni mwanamume. Kwa hiyo maana zaujain ni pair, lakini wao wamekosa kuelewa Qur'an, wakasema min kulli shay'in khalaqna zawjain. Allah amesema kila kitu tumeumba kike na kiume, na malaika ni katika kitu. Kwa hiyo malaika pia ni la, hamna kitu kama hiyo. Zaujain ni pair. Na pair ya malaika ni nini? Malaika wanamtii Allah siku zote. Na ni kitu gani kinamwasi Allah siku zote? Kwa hiyo ameumba malaika, akaumba shetani, si ndio? Hiyo ndo pair. Tuko pamoja? Mmenifahamu? Hiyo ni aya ya kwanza. Aya ya pili wanasema kwamba malaika ni wanawake kwa sababu mara nyingi katika Qur'an Allah akielezea malaika anawaeleza kwa dhamiri ya kike. Allah anasema katika Qur'an, wa huwa al-qahiru fawqa ibadi wa yursilu alaykum hafadha hatta idha jaa ahadakum al-maut, anasema tawaffathu rusuluna, tawaffathu rusuluna. Anaoficha, anaomfanya binadamu afe ni nani? Si ni malaika? Mbona Allah kusema tawaffahu rusuluna, amesema tawaffathu, ametumia ta utanith, si ndio? Hiyo kidogo labda haijaeleweka. Angalia Allah sema alladhina tatawaffa humul malaika, anasema tatawaffa, hakusema yatawaffa, ametumia neno tatawaffa. Ta ya kwanza ni ishara ya kuonyesha huyu anayefanya hii kazi ni mwanamke, si mwanamume. Ta utanith, si ndio? Allah sema sasa, wanasema Allah akitaja malaika anataja malaika matendo yake kwa dhamiri ya kike, si ndio? Ni kweli ama si kweli? Si mumeona hapa aya nimezisoma? Ni kweli si kweli? Sio kila wakati inavyotumika dhamiri ya kike kinachotajwa kina jinsia ya kike. Dhamiri ya kike inatumika kwa hali mbili. Hali ya kwanza inatumika ikiwa kitu kiko na jinsia ya kike, lakini hali ya pili inatumika ikiwa kitu kiko katika jamu taksir. Unajua jamu taksir katika plural, katika lugha ya Kiarabu plural zimegawanyika aina ngapi? Tatu. Kuna plural ya girls ama ya women, na kuna plural ya boys ama men, na kuna plural inaitwa broken plural. Si ndio hivyo Swaib? Jamu taksir, broken plural, yani wingi uliovunjika. Kwa nini inaitwa wingi uliovunjika? Kwa nini? Kwa sababu neno muslim, mfano ukisema muslimun ni mmoja, si ndio? Lakini ukisema muslimatun ni mmoja wa kike, si ndio? Sasa hii neno muslimun ili iwe ni wingi wa kiume itabakia vile vile muslimun, lakini utaongeza wau na ya, au utaongeza ya na nun almaksuru ma qabla alya. Utasema muslimuna, uongeze wau na ya. Hii ni plural gani? Plural ya wanaume, si ndio? Au utasema muslimina, iwe ya na nun, harufu iliyokuwa kabla ya ya iwe na kasra. Kwa nini tunasema ya kasra? Kwa sababu kuna muslimaini. Muslimaini ni wawili, muslimina ni plural ya wanaume, si ndio? Hapo neno lile lilipokuwa katika single limepunguzwa ama limevunjwa ama liko vile vile tu limefanywa kuongezwa.
Silifanya kuongezwa. Haya, ukija katika jamu taanith, plural ya wanawake, neno ni ile ile muslimun, lakini imekuja muslimatun, imeongezwa ama imebadilishwa? Imeongezwa muslima, muslim, muslim iko pale pale, lakini ma imeongezwa alif na ta, imeongezwa. Kwa hiyo haijabadilishwa, si ndio? Hii ikawa ni jamu taanith, sawa. Lakini tukija katika taksir, jamu taksir, jamu taksir, talibun, talibuna, talibina, talibatu, si ndio? Ukitaka katika jamu taksir utaita talabatun, talabatun, talabatun maana yake nini? Wanafunzi, si ndio? Sasa ikija talabatun inaingia kwa upande wa plural ya kike ama inaingia kwa upande wa plural ya kiume? Tumeeleza plural wingi wa kiume inakuwaje na wingi wa kike ikoje, si ndio? Na hii kwa sababu talibun ni ta alif lam ba, si ndio? Na talabatun lile neno limechange ama liko vile vile? Sasa likichange, bimaana siku zote ukitaka kuchange mahali katika nyumba huwa si lazima ubomoe ndio uchange, si ndio? Na hii kwa sababu imesha change, imebomolewa ndio ikachange. Sasa inaitwa broken plural, jamu taksir, si ndio? Na ikiwa ni jamu taksir iko katikati, ukiipeleka kwa wanaume inaingia na ukipeleka kwa wanawake inaingia. Hiyo inakuwa mudhabdhabina baina dhalik, kokote inaenda. Left ukipeleka itakubali, right ukipeleka utakubali. Ndio maana Allah tabaraka wa taala katika Quran kuna sehemu ametumia maneno ya dhamiri ya kiume na kuna sehemu ametumia maneno ya dhamiri ya kike kwa malaika, wala si kwa maana malaika ni viumbe wa kike, lakini kwa sababu imekuja neno malaika ni broken plural, asli ni malak, malak ni mmoja, si ndio? Sasa malaika ni jamu taksir, ndio maana anatumia dhamiri ya kike, si kwa maana wao ni wanawake, lakini jamu taksir katika lugha ya Kiarabu inakubali kutumika dhamiri ya kike kwa jamu taksir. Tumeelewana? Kwa hiyo aliposema Allah lam yalid amefanya raddi kwa washirikina kwanza, na Allah aliposema lam yalid amefanya raddi kwa manasara, na Allah aliposema lam yalid amefanya raddi kwa Mayahudi. Washirikina wanaamini kwamba malaika na watoto wa kike wa Allah, Manasara wanaamini kwamba Isa alayhi salatu wassalam ni mtoto wa kiume wa nani? Wa Allah. Mayahudi wanaamini kwamba Uzair ni mtoto wa kiume wa nani? Wa Allah. Qalat an-nasara al-masih ibn Allah wa qalat al-yahud Uzair ibn Allah. Kwa sababu ya muda ilikuwa tueleze kwa nini wanaamini hivyo na tupate kuwafahamisha, lakini naomba mnisameheni kome hapo. Suratul Ikhlas ni fupi, lakini tumepata mafunzo kiasi, si ndio? Pamoja na elimu yangu ndogo, kuna mbili tatu tumepata kujua, si ndio? Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arzuqna tawbatan nasuha qabla al-maut wa husna al-khitam 'inda al-maut wa nutqa ash-shahadati fi al-maut wa qawla ath-thabit ba'da al-maut. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah kesho pale nitakapokuwa na muhadhara baada al-fajr nitaendelea na tafsiri ya Suratul Ikhlas. Watakaoweza kuja waje. Ni wapi kesho? Masjid Musa. Masjid Musa kiwanjani. Kiweza kuja, takuja tumalizie hizo aya zilizobakia. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam.
MBTV, dira ya maisha yako. Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Yuwalingania dini kwa maneno na vitendo, na moyo wake laini na wala hana mafundo, na moyo wake laini na wala hana mafundo. Jina lake tambueni ni Muhammad Bahero.